Nafikiri tu kwa uchache tumeyasikiliza yale ambayo ametuzungumzia kama makaribisho. Lengo kuu zaidi ni kukukaribisheni, lakini akiomba tuwe makini sana na tuwe na mazingatio kwenye mada hii ambayo itazungumziwa ya nafasi ya baba, bila kusahau wale ambao wamefuata semina zetu za mwanzo huko nyuma, tuelewe kwamba ni mlolongo. Hapo nyuma tulizungumza nafasi ya mama au mama ni nani katika Uislamu. Tulipata faida zilizokuwa nyingi, waliohudhuria masha Allah faida waliziona, na mlolongo wa pili tunakuja kuizungumzia nafasi ya baba. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitamkaribu Sheikh Bizimana Zuberi, kwa jina maarufu huwa anapenda na sana tusikosi kuliweka hilo, mtoto wa mjini. Kwa hiyo inshallah nitamuomba kwa heshima zake protocol iweze kumsogelea Sheikh Zuberi na kumtizamia usalama wa njia mpaka aweze kufika kwenye podium, aweze kutupa mada ambayo inabeba unwani nafasi ya baba katika Uislamu. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ashkuru Rabbul Izzati wal Jalal. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, semina iliyopita tulimzungumzia mama, na ninashukuru sana kwa kuwa tulimzungumzia mama, ukumbi takriban wote ulijaa kina mama. Leo tunakwenda kumzungumzia baba. Masikitiko yangu kwamba tunamzungumzia baba, ukumbi umejaa kina mama. Wanamume walisikia semina hii, walisikia wito huu, lakini ndo kiasi hichi, lakini tutadili na mwei na wenyewe wanatusikiliza, hata wametukimbia watatusikia tu. Semina iliyopita wakati tulipokuwa tunamzungumzia mama, ilikuwa ni takbir, Allahu akbar, la, yani furaha, yani mama anavyozungumziwa. Ngoja sasa leo usikie baba. Kina baba mtatusamee kwamba malaria inatibiwa kwa kinini, kwa hiyo mtuvumilie, kunyweni kinini. Na diabeti inatibiwa kwa dawa chungu, kirurugunji, umubirizi, mtaunywa.
Kwa sababu tutazungumzia waqi ya mambo ambayo ipo, mtukubalie au mtukatalie. Naam, huyu baba, maudhui yangu inasema nafasi ya baba katika Uislamu. Nafasi yako, tunakutafuta we baba, nafasi yako iko wapi? Huyu baba utakutana kwamba kwanza tufahamu na tuelewe anna muhimmat al-aulad muhimmatun adhimatun yajibu ala al-aba an yahsibuha au an yahsibu laha hisaban au hisabaha. Yani huyu baba ili aitwe baba anaanzia kule kabla bado ni kijana, kwa sababu kila mmoja miongoni mwetu atakuja kuwa baba, na kabla ya kuwa baba kuna njia ambazo unalazimika kuzipitia ili uje kuwa baba, na baada ya kuwa baba utakuwa na majukumu ambayo sheria ilikupa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa watoto kwanza kwa baba zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ikapanga kumwita mtu awe baba na kumpa majukumu, kwa sababu alielewa inajulikana kwamba mwanamume ndo anapaswa kupewa majukumu, mwanamume ndio anapaswa kuwa baba. Na ukitizama sasa katika nyakati hizi ambazo zimejawa na fitna, fitna kubwa, ulimwengu viona mbali, kwa minajili ya kutaka kumtafuta huyu baba. Ukitizama Uislamu namna ulivyochunga, inna inayata alislami bitarbiyati alawladi wastilahihim tabdu wadihatun fi waqtin mubakkirin. Hapa tunamtafuta kwanza baba, namna Uislamu ulichunga ukaanza kwanza kumuonesha baba kama yeye ndiye anapasha kuwa mlezi, manake anapasha kuwa mlezi wa mtoto, na huwezi kuwa mlezi wa mtoto au watoto kama hujawa na mwenzio. Baada ya kupata mwenzio ndio utataraji kumpata mtoto, na atakapopatikana mtoto ndio unakuja kuitwa baba. Sasa Uislamu ukamtafuta huyu mtoto ambaye atakayekuja kukusababisha wewe kuwa baba, manake ukatunga na kukuandaa mapema sana ili uitwe baba, unalazimika kufanya nini? Kwa hiyo Uislamu ukakuchagulia kwanza kabisa unalazimika umtafute mwanamke mwema, kwa sababu huwezi kumpata mtoto mwema kama utaoa mwanamke asiyokuwa mwema. Manake ili uwe hata baba mzuri utakayesifika pale utakapopita, mtoto atakayezaliwa aje kuwa na tabia njema, kumbe unalazimika wewe baba kumtafuta mwanamke aliyokuwa mzuri, mwanamke aliyokuwa mwema. Leo unakutana wewe baba msimamizi wa nyumba, unataka sasa kuoa ili uje upate kizazi kizuri. Mfano tuchukue, unakwenda kuoa mkigodoro, unategemea mtoto wa kigodoro atakujaje? Sasa tizama ni mwanamke gani unayekwenda kumuoa ili uweze kuja kumpata mtoto ambaye atakayekuja kukuita baba na uwe ni baba mwenye heshima. Kwa Uislamu, baada ya kuwa utakuwa umempata mwanamke ukaja ukakufundisha sasa, umemuoa kwa njia ambazo sheria iliziweka, hivyo Baina yenu kuna kupatikana mtoto huyo ambaye atakayekuja kukuita wewe baba, ambaye anayekuja kukupa majukumu sasa ya ubaba. Dini ikatufundisha mtu akitaka kuruzukiwa mtoto mzuri na mtoto mwema ambaye atakayekuja kukupa heshima ya ubaba, istuhibba lahu, ni inapendeza mtu kabla ya yule ambaye aliyempata mwenzie, watakapokutana katika tendo la ndoa, waiombe dua ambayo ni sunna. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Sijui nani atanambia hii dua naiombaga hii, na huenda na mwenye niko kwenye mikrofoni siiombi kwa sababu ni muda mzito. Allahumma, tukafundishwa ili tupate kizazi kizuri. Kule wakati wa kuanza shughuli za tendo la ndoa tutamke dua hii: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, jannibna shaitan, tuweke mbali na shaitani, wa jannibi shaitan, na umuweke mbali shaitani. Kwanza tuweke sisi mbali na shaitani, kisha umuweke mbali shaitani, ma razaktana, kwa kile kiumbe utakachokucha kuturuzuku mtoto. Hii ni dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katufunza. Na si hayo tu, baada ya kuwa mtoto atakuwa amepatikana, aadhiniwe. Wewe baba unapaswa kuchukua jukumu la kuadhiniwa mtoto kama ilivyokuja, aadhiniwe katika sikio la kulia, na baadhi wakasema akimiwe katika sikio la kusoto, pamoja na kuwa kuna ikhtilafu baina ulama, lakini alqaulu rajih inakubali kwamba sawa na hadithi za Mtume, mtoto aadhiniwe kwenye sikio la kulia. Hadithi zilizokuja katika kukimiwa kwenye sikio la kusoto, baadhi ulama wanasema kuwa ni dhaifu, lakini alqaulu rajih, mtoto aadhiniwe katika sikio la kusoto, la kulia. Hii ndiyo manake unakwenda kuanzia kule kupatikana kwa mtoto mpaka anazaliwa, baada ya kuzaliwa anaadhiniwa, kisha ukaja kuambiwa wewe baba, miongoni mwa majukumu yako, miongoni mwa kazi zako juu ya yule anayekuja kukuita baba, inabidi umtafutie huyu mtoto jina. Jina. Na katika kumpa jina ni baba ndiye anayetoa jina, na sio vibaya mama akiomba kutoa jina atoe jina. Na unakutana kuna baadhi ya familia watu wanagombana, mke na mume wanagombana kutoa jina. Mke anataka jina, mume anataka jina. Mke anatoa jina, mume anatoa jina. Na kuna watoto katika baadhi ya mujtamaa wana majina mawili. Ukimuuliza ili nilipewaga na baba, ili niliwapaga na mama. Huu ni ujinga. Baba ndiye anayetoa jina. Na ninataka nikupeni siri kina baba. Ukiona unatoa jina mama mwanamke anakataa, basi kuna pasenti 60% huyo mtoto sio wako. Hapana kuguna. Ilikuja kesi jamaa mmoja anakuja yani amekasirika sana, ametoa jina, anarudi anakutana mtoto haitwi jina lenye katoa, anaitwa jina aliyopewa na mama. Anasema shekhe, mimi nifanyaje? Nilimwambia kijana, njoo, kama kweli ile familia ni ya Kiislamu, njoo nikwambie, nenda tu kaseme neno hili, maneno haya mawili. Nenda kawaambie hivi, jamani, mimi sitaki vurugu, sitaki fujo. Kama huyu mtoto ni wangu anaitwa Hamisa, kama ni wangu. Kama si wangu basi aitwe Marizia, hilo hilo aliopewa huko, alafu unyamaze kimya. Jamaa akarudi, alivyorudi baada ya siku mbili anaanza kusikia mtoto anaitwa jina alilolitoa. Hiyo ndio siri. Kama mtoto ukiona mwanamama anang'ang'ania jina, Bwana, huyu mtoto ataitwa hivi, anang'ang'ania. Oho, angalia vizuri. Kwa hiyo huyu baba ambaye amepewa majukumu ya ubaba analazimika amchagulie mtoto jina lizuri. Baba, miongoni mwa makazi yenu, miongoni mwa majukumu yenu, mchagulie mtoto jina zuri, kama alivyo faqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitahsini al-asma, kwa kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameamrisha watu wajitahidi kupendezesha majina. Mtume kaamrisha watu wapendezeshe majina, kwa sababu ana akhraja dhalika Abu Daud min hadithi Abi Darda qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza juu ya kupendezesha majina Waislamu, wapeni watoto majina yaliyokuwa mazuri. Akasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuiteni kwa majina yenu, basi jitahidini sana muweze kuyafanya majina, kufanya majina kuwa mazuri. Waislamu, katika majina kuna majina ambayo ni mustahabu kuyatoa, na kuna majina ambayo ni karaha, na kuna majina ambayo ni haramu. Ili kwanza mlifahamu, majina yamegawanyika mafungo matatu. Kuna majina yapendeza kuweza kumwita mtoto kwa majina hayo, na kuna majina ni karaha kumwita mtoto kwa majina hayo, na kuna majina ni haramu kumwita mtoto kwa majina hayo. Na hapa tutakuja kupata faida ya kujua kumbe majina ya aina hii ndiyo yapendeza kumwita mtoto, na kumbe majina ya aina hii ndiyo ambayo ni karaha kuweza kumpa mtoto. Kumbe majina ya aina hii ni haramu kuweza kumpa mtoto. Min asma almustahabba, miongoni mwa majina ambayo ni alistihbab kuwapa watoto, ka Abdillah, umwite mtoto Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahman, Ibrahim, Muhammad, Ismail. Manake bimana waiteni watoto kwanza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha majina ya mitume alayhimus salatu wassalam, kisha majina ya watu waliokuwa wema. Hii ni istihbab. Mwite mtoto jina, hata anapoitwa mwenzake anasikia raha kwa kale kajina ulikompa. Min al-asma al-makruha au al-muharrama, katika majina ambayo ni haramu, majina ambayo ni haramu kuweza kuyatumia. Mfano, mtu aitwe Rabbul Kaaba, hili jina ni haramu. Au mtu kujiita majina ya makafiri, wakina Ronaldo, wakina Jacksoni, wakina Bob Marley. Yani mtu anajiita majina, unamwita mtoto majina ya makafiri. Haya ni majina muharrama, ni majina ambayo ni haramu. Wa min asma'i almakruha, kuna majina sasa, hayo majina yao sio haramu, lakini haya majina ni karaha. Na ndio kwa maana tukasema, ndugu zangu, yapendeza mtu unapotoa jina kwa kumpa mtoto liwe ni jina lizuri, liwe ni jina linalopendeza. Sasa majina ambayo ni karaha kuweza kumpa mtoto, mfano ka asma'il malaika, majina ya wamalaika. Jibril utansamee, ni miongoni mwa majina ya karaha, walikupa tu wazazi wako. Miongoni mfano kumita mtu majina ya wamalaika, Mfano kumwita mtoto Jibril, kumwita mtoto Mikail, kumwita mtoto Israeli. Haya ni majina japokuwa ni malaika, baadhi ulama walionyesha kuwa majina haya ni karaha. Kadhalika wakaonesha miongoni mwa majina ambayo pia ni karaha kumwita mtoto Fatin, yani fitina, katika majina ambayo hayapendezi. Unamwita mtoto mahangaiko, unamwita mtoto magumu, unamwita mtoto mateso, unamwita mtoto sina raha, kibaya, chuki, mwayaona, cha usiku, karione, yani majina ya ajabu ajabu. Yani hakuna kitu kinasikitisha sana jamani, na hasa kina mama, kuona mama yako alikuwa anaitwa Karione na binti yako aitwe Karione. Kweli mimi ni wewe mwanamke anaitwa Karione, Karione cha usiku. Yani kama yani mamako aliitwaga jina libaya na wazazi wake, ule wakati dini haipo. Sasa usituletee yale majina ambayo dini haipo, ndo ulete. Ondosha kabisa, tulete majina mapya, majina ya dini. Na tuseme alhamdulillah kwa ajili ambazo ziko zinakuja kwa siku hizi, hayo majina yako yanasahaulika sana. Sijui Pili, Tatu, Mwajuma, yani majina ya ajabu ajabu. Alafu mjue majina yanaumba, majina yanaumba. Mimi sijaonaga kibaya mzuri. Mlishakaona kibaya mzuri? Kibaya mzuri sijaonaga. Alafu Karione, mateso ni mateso, anaumwa kila siku hospitali, majini mashetani ni yake, anaolewa kila siku anaachika, mateso. Si ndio ulimpa hilo jina? Tizameni hayo majina yanaumba. Wewe unakata unasema ni la marehemu bibi. Waislamu, mtu mwenye anawajua wa mateso matajiri, mfano wa mateso, wa magumu, watajiri watano, atie kidole juu. Wallahi wengine wa maskini maskini, magumu, mateso. Sasa majina yanaumba jamani. Naona kwenda kumuita mtoto kibaya. Kweli unakutana mtoto alizaliwa na kasura kazuri kazuri, lakini kama umemuita kibaya, anaenda anakuwa kibaya kweli, kibaya. Hata akiolewa ni rehema ya Mungu tu. Hivyo baada ya kuwa baba unalazimika kutoa majina katika majina yaliyokuwa mazuri. Kadhalika mtoto tuelewe ya kwamba pindi anapokuwa amezaliwa, mtoto anakuja ni original, asikudanganyi mtu. Huyu mtoto anakujaga na tabia nzuri, huyu mtoto anakujaga ni Muislamu, huyu mtoto anakuja na ametakasika kwa kila kitu. Sasa ni hawa wazazi wake ndio wanakuja kumbadilisha. Wewe baba, mama, na hasa baba ndiye anachukua nafasi ya kumbadilisha mtoto kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizazi, kila mtoto anazaliwa ni original, manake ni Muislamu, ni mpole, ana tabia nzuri, lakini anapokuja duniani hawa wazazi wake ndio humbadili, kumuondoa katika ile fitra aliyokuja nayo. Baba, tunakuja sasa nafasi yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe baba, usimamizi aliyokupa wewe baba. Falwajibu alaikum ayuha al-aba muraqabatu auladikum anil wuqu'i fil mahadhir. Yani ni wajibu ndugu zangu, ni wajibu enyi wa baba kuweza kuwachunga watoto wenu, na hasa wasiweze kuanguka katika mambo ambayo ni ya tahadhari. Fa inna ash-shaytana ya'ti al-insana min ahadi babaini, kwa kuwa shaitan Iblis alayhi lana anamchukua, manake anamkamatia mwanadamu, na hasa baba anayekwenda kumlea mtoto.
Ili aweze kumuharibu yule mtoto, aweze kumgeuza yule mtoto. Ibilisi anakuchukua wewe baba, anakuchukulia katika njia mbili. Fa inna shaytana yati al-insan min ahadi babaini, hakika Ibilisi shaitan anamuijia mwanadamu, anamkamatia baba moja katika njia mbili ili aweze kumuharibu yule mtoto. Njia ya kwanza ambayo ima min babi tasahul, hii ndio njia ya kwanza ambayo Ibilisi anakupitia wewe baba ambaye ni kiongozi wa kuongoza familia, anakuchukulia ima kutasahul, manake unapuuzia kwa kujifanya uenda labda ati ndio mapenzi unawapenda watoto, Unapuuzia kiasi ambacho watoto wanakuja kuharibika kupitia upuuzi wako. Yaani unaona ndio kawaida, yani unapuuzia kibaya wanachokifanya haukioni. Yaani wewe unaona yote wanaoyafanya unaona kama labda ni mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, eleweni ya kwamba hii ni njia ya kwanza Ibilisi anamchukua kwayo mwanadamu, ya kumfanya apuuze, na unapopuuza ndipo anapokuchukulia hapa. Sasa haufai kumpuuzia mtoto wako katika kile anachokifanya kisichokuwa na maana. Leo tunapuuza mpaka watoto malezi wanayokuwa nayo. Baba wenzangu, malezi ambayo watoto wanayokuwa nayo, wanalelewa na watumishi na televisheni nyumbani. Ndio malezi watoto wanakuwa nayo. Hawalelewi na wababa, hawalelewi na wamama. Sasa baba, nafasi uliopewa katika Uislamu ni wewe kuchukua jukumu la kutopuuzia kuwalea hawa watoto. Ama njia ya pili, wa imma min babi tashaddudi wal ghuluw. Njia ya pili ambayo Ibilisi anakuchukulia wewe baba, yani ima njia ya kujifanya kuwa mkali sana, na kujitahidi kufanya baadhi ya mambo yanayopitiliza. Yani baba unajifanya mkali. Wallahi wanaume wenzangu, natumia lugha nzito, mtanisamee. Kujifanya mkali ndani ya nyumba ni ulofa. Unakutana mtu barabarani, hakuna mcheshi mzuri kama yeye barabarani. Akifika nyumbani anajifanya kama simba. Yaani akikaa kwenye sebule ni yeye mwenyewe, watu wote wanakimbia. Watu walikuwa wanacheka, wanasema, wanafurahi. Kaingia, kaingia, hasemi mtu. Jamani, tujitahidi kutokuwa na ukali ndani ya majumba yetu. Tuwe wapole ndani ya majumba yetu. Tuwe wazungumzaji na familia zetu. Tuongee na familia zetu. Tuongee na watoto wetu. Leo subhanallah, tulizungumzia mama mpaka ikaonekana kwa nini mama anachukua majukumu. Leo tizama nyumba nyingi sana ndugu zangu kina baba. Nyumba nyingi, tukubaliane na tusikataliane kwamba nyumba nyingi kalamu ikiisha unaambiwa nenda kwa nani? Jamani, kalamu ikiisha, naomba kina baba mnijibu. Kalamu ikiisha tunawaambiaga waende wapi? Kiato kikiisha, nguo ikichanika, mbona hamsemi? Una kisi wanajikausha? Sio jamani, sio hivyo. Yaani kila kitu mtoto akitaka atiende akakitafute wapi? Kwa mama. Tizamaga hata wa baba anapojifanya kale kabinti kake, huenda yani kama anakapenda kapenda sana. Tizameni wakati anapokuwa anapenda kale kabinti kake sana, unakutanaga mapenzi ya baba na kabinti kake ni wakati aka kabinti kana miaka 3, 4, 5, 6. Aka kabinti kakianza kuomba ya kuomba, uadui unaanza baina ya binti na baba. Urafiki unahama, urafiki unakwenda wapi?
Maana kanaanza kuomba kutengenezwa nywele yako, kanaanza kuomba ule mkate tunaitaga mkate wa kizungu, kanaanza kuomba ako katoto, kanahitaji mafuta ako katoto. Ugomvi unaanza, binti ule urafiki wa binti na baba unakufa, unakwenda kuhamia wapi? Tukubaliane kina baba, inafikia mtoto anapotaka kuomba kitu hakuombi we, anaanza kule na wewe ndio utatoa pesa. Unakutana huku mpaka kile kitu kipane na makofi walipigana, ndo unakipata hicho kitu. Mama amesema, mama amefanya vya kufanya, amekunyima, ndo unakuja kupata kile kitu. Si ndio hali iko? Mbona mniitikii? Mnaona aibu? Situkubaliane. Mimi leo niko na dili na mweye kwa sababu tumeshamalizana na hawa kwenye ile semina ilipita. Ili vitu ndugu zangu, jua kama wewe baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kupa majukumu. Chukua jukumu lako kama jukumu, watoto waone kama huyu ndo baba. Unakutana mtoto anapoumwa hospitali anapeleka mama, ndio anapeleka, wakati we baba unapaswa kushindikizana na mama. Mtoto shida za shule haitiki baba, anaitika mama. Yani yale majukumu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayaporomosha wenyewe. Jamani ndugu zangu kina baba, turudishe ile heshima ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kuchukua majukumu kuwapa kina mama. Na nimalizie tu kwamba jambo lingine ambalo kina baba huwa tunafanya makosa, yale majukumu yetu yale ambayo ni ya kwetu. Unajikuta na wewe ndio umepewa pesa, umetoa pesa, lakini cheo anakwenda kupewa yule. Tuchukue mfano sare za shule au madaftari au siku ya Idi, labda una watoto 6 mpaka 7, inaonekana kile kiwango ambacho labda kitakachoenea hawa watoto ni milioni. Unaichukua ile milioni we baba unakwenda kuimpia mama chumbani. Hivi vitu msio mnafanya, mnanitizama lakini hamjui siri gani nataka kufika yeko. Natoa macho tu. Sasa umempa zile milioni chumbani, hatoki huku huku sebuleni au haendi uani kwenda kumwambia watoto, baba yenu amenipa milioni nikawatafutie nguo. Kimya kimya huyo mpaka kwa Sioni Ruvumera, yani Kotebu. Akitoka huko ameleta mzigo ule wa nguo, anawaita watoto na viatu. Watoto njoni mpime, njoni mpime. Watoto wanakuja wanapima, wanafurahi. Asante mama, asante mama. Wewe umekaa tu hapo jamaa. Mbona mimi sipewi asante na mimi ndo nimezitoa mfukoni? Kwa hiyo mkiwa mnataka kuzitoa kazi toleeni sebuleni. Eh bana, mwe ona nimempa mama yenu akawanunulie nguo. Mimi niliwahi siku moja nimeshamaliza, watoto wako wanapima na watizama, naona wanamshukuru mama na kwamba mwe sio yeye, mimi ndio nimemtuma akawaletee. Waambie mimi ndio nimekutuma. Jo hivyo yale majukumu yetu Sheikh Kasim, mbona unanitia uga? Yale majukumu tuliopewa jamani yarudie. Yarudie. Tumepewa majukumu ili tuwe wa baba. Uhakikishe kama kile watakachokula watoto kimekamilika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mengi zaidi bado mashehe zangu watayaongea, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo tuliongea Allah ayaweke katika vifua vyetu na katika masikio yetu tuweze kuyasikia na kutii sisi tulioyafikisha na nyie ambao mlioyasikia. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni shekhe wetu mpendwa Sheikh Bizimana Zuberi, mtoto wa mjini.
Tumeifuata mada yake, ametuzungumzia sawa na gisi alivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo kabisa aliwaomba kina baba, asili ya malaria huwa inatibiwa kwa kinini na kinini huwa ni kichungu. Yatupasa mida fulani ili tupone, tuvumilie uchungu wa dawa hiyo ili tuweze kupata matibabu. Kwa hiyo sawa na semina yetu ambayo inatuambia baba ni nguzo, kiongozi na ngao ya familia, kuna pointi fulani fulani zitatugusa, yatupasa kuwa wavumilivu ili kuweza kuijenga jamii vizuri ambayo itaridhisha na itapendeza jamii nzima ya Kiislamu. Alitahadharisha pia katika mawaidha yake kujitahadhari sana kuwawapa watoto majina mabaya, na hilo wazazi walitizame sana.
Amigo TV, V, V.